Nam ni Juni 17, karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari katika magazeti mawili leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Yamesheheni taarifa mbalimbali. Kubwa ni juu ya hapo jana Mheshimiwa Rais kuvunja bunge la 11. Zimeandikwa taarifa nyingi, lakini nitakusomea vichwa vya habari katika magazeti hayo. Na nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa ambayo imepamba gazeti kwa leo ni ile ya Magufuli afunika bungeni, aanika mafanikio ya serikali, awamwagia sifa wastaafu Shein. Na ukurasa wa 3 kuna habari hiyo kwa kina, asema mengine makubwa yanakuja. Lakini pia JPM atangaza shule zote kufunguliwa Juni 29. Katika ukurasa wa pili kuna undani wa habari hiyo. Kuna hapa nukuu kadhaa ambazo amezizungumza Mheshimiwa Rais. Nikusomee tu kwa uchache wake. Kubwa amesema endapo wananchi wataendelea kutuamini na kutuchagua kuongoza nchi katika miaka 5 ijayo, tutafanya mambo mengine makubwa zaidi. Nukuu mojawapo imeandikwa hapa na gazeti. Lakini asema pia epukeni siasa za matusi na vurugu, wagombea wote tujiepushe na shetani wa matusi, tumtangulize Mungu katika kampeni zetu. Habari katika picha inamuonyesha Rais Dr. John Magufuli akihutubia bunge la 11 jijini Dodoma kabla ya kulivunja hapo jana. Wengine ni viongozi wa kitaifa, viongozi wa bunge na mawaziri. Gazeti la HabariLeo leo limekuja na taarifa hizo na mchanganuo huo wa yale ambayo ameyazungumza jana. Muonekano wake leo gazeti hili linaonekana hivi. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili sasa, kubwa ni ya JPM ahidi makubwa sanaa michezo, lakini pia Simba hesabu zao sasa kwa Mwadui, na imeandikwa habari ya Yanga kuikabili JKT Tanzania leo. Lakini Rose Ndauka asema ni nidhamu ndio iliyonitoa kwenye ukurasa wa 21. Morrison aomba radhi Yanga, ukurasa wa 23 imeandikwa hiyo radhi aliyoiomba Morrison. Katika ukurasa wa michezo leo, habari katika picha inamuonyesha kiungo wa Simba Clatous Chama upande wa kulia akimtoka mchezaji wa Transit Camp katika mchezo wa kirafiki uliochezwa juzi uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Muonekano wake leo ukurasa wa michezo ni huu hapa. Hili ni gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Daily News lina taarifa nyingi. Kubwa ni ile ya ujumbe aliotoa Mheshimiwa Rais, asema tumeahidi tumetekeleza. Gazeti hili leo limeandika habari hiyo. Lakini Tanzania imeyawa ya kwanza Afrika Mashariki kufungua shule, na Magufuli amwagia sifa Dr. Shein katika ukurasa wa mbele gazeti hili leo la Daily News. Lakini pia asema jihusisheni na uchaguzi wa amani, atoa hiyo tahadhari. Ni habari nyingine ambayo imeandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Na katika ukurasa wa mbele leo kuna dondoo kadhaa za yale ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya 5 ya Rais Dr. John Magufuli katika sekta ya afya, imeandikwa hapo katika viwanda, kufufuliwa kwa Air Tanzania pia na ukusanyaji wa mapato. Gazeti hili leo limeweka mchanganuo wake hapa kwa undani, kisha unapata nakala ili uweze kusoma gazeti hili, habari ambazo zimeandikwa na linaonekana hivi leo gazeti hili la Daily News. Hakikisha unapata nakala ili uweze kusoma kinaga ubaga cha habari ambazo zimepamba gazeti hili. Na kwenye upande wa michezo gazeti la Daily News asema JPM asema aeleza ukuaji katika sekta ya michezo miaka 5 iliyopita. Amezungumza namna ambavyo sekta ya michezo imekuwa. Lakini pia Mkude aanza mazoezi chini ya uangalizi wa madaktari na habari nyingine. Lakini kocha wa mbao aapa kutorudi nyuma. Ni gazeti la michezo, ukurasa wa michezo gazeti la Daily News, na muonekano wake ni huu. Hili ni gazeti la Daily News hii leo linavyoonekana ni hivi. Kisha unapata nakala ili uweze kusoma undani kabisa. Na leo gazeti la Daily News linakuwa na jarida la Academy. Ukipata nakala basi utaweza kusoma. Hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya wanafunzi. Basi pata nakala ili uweze kupata jarida hili bure kabisa la Academy. Inapatikana kwenye gazeti la Daily News la leo. Mimi naitwa Brown Jonas, nimehitimisha hivyo kukudonolea yale ambayo yamo katika kurasa za ndani. Kuna habari za uchumi, makala mbalimbali na habari ambazo zimewekwa katika mfumo wa picha pia zinapatikana humu kwa kina kabisa. Matukio yote ambayo yamejiri hapo jana yamewekwa katika magazeti yote mawili, Daily News pamoja na HabariLeo. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na nakutakia wakati mwema.